Inua mikono yako juu, sema nitazaa matunda mwezi wa sita.
Nitazaa matunda mwezi wa sita.
Na tunapoingia kwenye maombi, nataka uombe kama utaomba tena.
Yes.
Sijui kuna watu wananiitikia mpaka kule nyuma.
Amen.
Tikisa mikono yako, sema nitaomba kama sitaomba tena.
Nitaomba kama sitaomba tena.
Na ninaposimama kwenye madhabahu sitaki mchezo. Sema amen.
Amen.
Kumbuke mimi nakupambania.
Amen.
Na naumia. Kwa hiyo nataka upambane kwa ajili ya hatima yako.
Amen.
Watoto wa baba, ulimwengu wa kiroho uko sensitive sana.
Yes.
Watazamaji wetu wa YouTube, Facebook, Instagram na TikTok, mnatupata actually kwa jina la Eagles Television, na wewe ulioko kwenye TV live duniani kote, Mungu akubariki na unapoabudu pamoja nasi, acha mbingu iachilie jambo jipya katika maisha yako.
Amen.
Naposema habari za kuzaa matunda, ni habari za kumilikishwa.
Yes. Amen.
Habari za kuzaa matunda, maana ya kuzaa matunda ni habari za kumiliki kwako. Inua mikono yako juu, sema nitamiliki.
Nitamiliki.
Sema mimi nakubali sikie.
Amen.
Nisomee Yohana 15:16 haraka. Yohana 15:16.
Si nyinyi mlionichagua,
Sio ninyi mlionichagua mimi,
bali ni mimi niliyewachagua,
bali mimi ndio nimewachagua ninyi,
nami nikakuweka mwende mkazae matunda.
Nami nikawaweka muende mkazae Alafu hayo matunda yafanyeje?
matunda. Na matunda yenu yapate kukaa.
Kwa hiyo Yesu anapozungumza habari za matunda, hazungumzi habari za tikiti maji kama tikiti maji.
Yes.
Amen.
Naongea na watu mpaka kule nyuma.
Yes.
Hazungumzi habari za embe dodo kama embe dodo.
Yes.
Anazungumza habari za baraka za wateule.
Amen.
Hivi najiongelesha hapa, naongea watu.
Unaongea nasi.
Anazungumza habari za watu kujenga majumba.
Amen.
Anazungumzia habari za watu kufanya biashara. Na kwa hiyo anasema sio sisi tuliomchagua, bali yeye ndio ametuchagua.
Yes. Amen.
Neno kutuchagua ni kwamba kuna wengine wameachwa na kuna wengine wamependelewa. Neno kuchaguliwa ni kwamba mimi nimependelewa. Wakati mtoto anaposoma na wakati mtihani unapofika, baada ya kufanya mtihani, sio wote wanaochaguliwa kwenda sekondari, wala sio wote wanaochaguliwa kwenda chuo kikuu. Manake kuna wengine wameshindwa, kuna wengine wamepewa nafasi ya kushinda. Ningekuwa naongea na watu wanaonielewa, nataka kwenda kuachilia kushinda kwako katika jina la Yesu. Watoto wa Nabii Sniper, ndani ya mwezi wa sita, wewe na mimi tumechaguliwa kwa lengo moja. Tumechaguliwa ili twende tukabarikiwe. Inua mikono yako, kanyaga chini, sema Baba, katika jina la Yesu, natangaza mwezi wa sita nimechaguliwa, nitabarikiwa tarehe 1 mpaka tarehe 31. Piga makofi, omba kama kichaa.
Tarehe 3 nitabarikiwa. Tarehe 4 nitabarikiwa.
Pe, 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 pe.
Tarehe 6 nitabarikiwa. Tarehe 5 nitabarikiwa. Tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10, tarehe 11,
Pe, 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 pe.
Tarehe 15 nitabarikiwa. Tarehe 14 nitabarikiwa.
Ndani ya mwezi wa sita.
15 nitabarikiwa. Tarehe 16 nitabarikiwa. Mimi nibarikiwa.
In the name of Jesus. Neno kuwekwa ni kukabidhiwa.
Yes.
Nami nikawakabidhi katika nafasi zenu ili mwende mkazae.
Yes.
Moja mpaka tarehe 31.
Yes.
Kama walitangulia kuharibu, na tangulia kwenda kutengeneza. Kanyaga chini, sema laana yoyote haitakamata maisha yangu. Piga makofi, omba kama kichaa katika jina la Yesu.
Haitakamata maisha yangu. Iwe laana ya umaskini, iwe laana ya magonjwa, iwe laana ya kushindwa, haitakamata maisha yangu, haitakamata maisha yangu, haitakamata maisha yangu. Laana yoyote, laana yoyote haitakamata
Pe, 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 pe.
maisha yangu, haitakamata maisha yangu, haitakamata maisha yangu. Laana yoyote, upande wa mama, upande wa baba, laana ya umaskini, laana ya kushindwa, laana ya njaa, laana ya magonjwa, kutokuinuka.
In the name of Jesus. Baba atabadilisha historia ndogo kwa historia kubwa. Kanyaga chini, sema mwezi wa sita mpaka Disemba. Inua mikono yako juu, kanyaga chini, sema mwezi wa sita mpaka Disemba, natangaza historia yangu itabadilika. Sitabaki na magonjwa, sitatembea kwenye laana, sitatembea kwenye mateso. Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Historia yangu itabadilika.
Sitatembea kwenye laana, sitatembea kwenye magonjwa. Historia yangu inabadilika, inabadilika, inabadilika.
Kwenye magonjwa, sitakaa kwenye mateso. Historia yangu inabadilika kwa kinywa cha nabii wangu katika jina la Yesu.
Mwezi wa sita, historia yangu inabadilika. Sitatembea kwenye laana zao, sitatembea kwenye aibu, sitatembea kushindwa, sitatembea.
Historia yangu inabadilika, sitabaki kwenye laana, sitabaki kwenye aibu, sitabaki kwenye uharibifu.
Bado hujaomba, bado hujaomba, bado hujaomba, bado hujaomba.
Lazima nibadilike.
Nitakuwa mbarikiwa, nitakuwa mbarikiwa, na barikiwa.
Historia yangu inabadilika, historia yangu inabadilika.
Natangaza baraka, natangaza baraka, natangaza baraka, baraka maishani mwangu, natangaza baraka, baraka kwenye afya yangu, natangaza baraka, baraka kwenye mji wangu, natangaza baraka mipango yako, natangaza katika jina la Yesu.
Sitatembea kwenye kushindwa, sitatembea kwenye aibu, sitatembea kwenye njaa, sitatembea kwenye ajali. Historia yangu inabadilika, historia yangu inabadilika, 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 historia yangu inabadilika, historia inabadilika, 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 historia ya kumiliki, ya kujengwa, ya afya, ya utajiri, ya umilionea, ya upofu inabadilika, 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 inabadilika.
Historia yangu inabadilika, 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 inabadilika. Sitalaaniwa, laana, nimebarikiwa, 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 nimebarikiwa.
Historia yangu lazima ibadilike.
Piga makofi, omba, badilisha historia ya mabaya. Kila kitu kitageuka kuwa chema kwako ndani ya mwezi wa sita.
Historia
Wakati wengine wanalia, watoto wangu hawatalia katika jina la Yesu.
badilika,
Tena
Omba katika jina la Yesu.
historia zote za mambo mabaya nakataa, nabadilisha mabaya yote, nabadilisha mabaya yote, nabadilisha maishani mwangu, mabaya yatakuwepo maishani mwangu, uharibifu hautakuwepo maishani mwangu.
sitalia tena, historia yangu inabadilika. Wakati wengine wagonjwa nitakuwa na afya, wanalia shida kwa kuona raha, wanasema hakuna pesa, mimi na pesa. Historia yangu inabadilika. Ndani ya mwezi wa sita historia yangu lazima ibadilike, lazima ibadilike, lazima ibadilike.
Nakataa mabaya katika jina la Yesu, nakataa mabaya maishani mwangu, nakataa mabaya katika jina la Yesu.
Historia ya kukosa gari inabadilika.
Mabaya yatakuwepo, sitakuwa na mabaya, nitakuwa na mema.
Nitaitwa mwenye gari, nitaitwa mwenye nyumba, nitaitwa milionea, nitaitwa mwenye afya, nitaitwa mwenye biashara, nitaitwa tajiri, nitaitwa historia yangu lazima ibadilike, lazima ibadilike, lazima ibadilike, lazima ibadilike,
Mimi si mimi nimebarikiwa, mimi nimebarikiwa. Natangaza baraka, natangaza amani, natangaza furaha maishani mwangu. Mimi nimebarikiwa, mimi nimebarikiwa. Natoka kwenye laana, natoka kwenye uharibifu. Mimi nimebarikiwa, mimi
Pe.
lazima ibadilike.
Inamisha mgongo wako, sema historia ya familia yangu itaba.
Historia yangu,
Bado hata hawajaomba. Piga makofi, omba, sema historia ya familia yangu itabadilika. Mama, nimesema inamisha mgongo, omba, omba kama kichaa.
yangu, historia ya familia yangu lazima ibadilike.
Inabadilika, inabadilika, historia ya familia inabadilika, historia yangu inabadilika, historia yangu inabadilika kwa jina la Yesu.
Historia ya familia inabadilika. Historia ya dada zangu, ya kaka zangu inabadilika, inabadilika.
In the name of Jesus. Kanyaga chini, sema chochote kibaya.
Chochote
Nimesema kanyaga chini, sema chochote kibaya walichoandaa kwa uharibifu wangu ndani ya mwezi wa sita mpaka Disemba itadondoka kwa niaba yangu.
chochote
Piga makofi, omba kama kichaa.
Yesu, chochote kibaya walichoandaa kwa ajili yangu ndani ya mwezi wa sita mpaka Desemba inadondoka kwa jina la Yesu, inadondoka, inadondoka.
Chochote walichokiandaa kwa ajili ya uharibifu kwangu ndani ya mwezi wa sita mpaka Disemba inadondoka, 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 inadondoka.
Walichoandaa juu yangu, mabaya walichoandaa juu yangu, mabaya walioandaa juu yangu itadondoka, yanadondoka, mabaya yote yanadondoka.
Chochote walichoandaa kwa ajili ya uharibifu, uharibifu kwenye biashara, uharibifu kwenye kazi, uharibifu kwenye ndoa, inadondoka, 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 inadondoka.
Mwezi wa sita yanadondoka, mwezi wa saba yanadondoka, mwezi wa nane yanadondoka, mwezi wa 10.
In the name of Jesus.
Amen.
Nami nimewachagua, nami nikawaweka na kwenda kuwaweka toka tarehe 1 mpaka tarehe 31.
Yes. Amen. Amen.
Atakayejaribu kukuroga atakufa kwa niaba yako.
Yes, sniper
Walioshangilia ndani ya mwezi wa sita utarogeka. Walioshangilia biashara yako haitadondoka. Sijaona watu wanaoruka juu waruke viuzi vyote. Naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, sniper.
Nami nikawaweka. Endelea kusoma.
Nami nikawaweka mwende mkazae matunda.
Eti twende tukazae nini?
Matunda.
Matunda.
Wewe ongea basi kwa sauti, twende tukazae nini?
Matunda.
Sema mimi nakusikie.
Amen.
Nimesema matunda ni nini? Baraka zako.
Amen.
Kila mmoja ana baraka ambazo Mungu ameandaa ndani yake.
Amen.
Amen.
Lakini kumbuka, mwanamke mjamzito anambeba mtoto na lazima mkunga awepo ili aweze kuzaa.
Amen.
Nimekuja kukuzalisha mtoto ambaye ni nyumba yako. Piga kelele, sema mkunga wangu nizalishe haraka.
Mkunga wangu nizalishe haraka.
Mkunga wangu nizalishe haraka.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Nami nikawaweka mwende mkazae nini?
Matunda.
Matunda.
Na
Na matunda yenu yapate kukaa.
sasa kwa sababu umekabidhiwa, nikawaweka, umewekwa ndani ya tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 na kupanga tu mpaka tarehe 31.
Yes.
Madhabahu za kwenu zitapata wapi nafasi ya kuja kukuondoa?
Yes.
Ha?
Atakayekaa kikao chochote kukuroga, makalio yake ataganda alipokalia katika jina la Yesu.
Yes. Sniper one.
Hivi naongea na mtu mmoja?
Yes.
Wengine hapa mmechomekewa tu magonjwa ya ghafla ghafla tu, magonjwa ovyo ovyo tu.
Yes.
Leo nitayachomeka kupitia, nitachomoa kupitia matunda.
Amen.
Na utakapokula matunda ugonjwa utaondoka kama roketa.
Amen.
Hiyo sidhani kama ni sauti ya mtu anayekwenda kuponywa.
Amen.
Kanyaga chini, sema ndani ya mwezi wa 6 mpaka Disemba nakataa mateso katika maisha yangu.
Ndani ya mwezi
Ungeanza kupiga makofi mateso yaondoke.
Ndani ya mwezi wa 6 mpaka Disemba nakataa mateso kwenye maisha yangu. Kila aina ya mateso nakataa, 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 nakataa kila mateso.
In the name of Jesus. Nafungua malango ya pesa kwa ajili ya watu 200. Waliongeza sauti, nafungua malango ya pesa kwa ajili ya watu 370. Walioruka juu, nafungua malango ya pesa kwa ajili ya watu 400. Walioruka juu watu 570, pokea pesa. Watu 700, pokea pesa, pokea pesa. Watu 1000 wapokee pesa. Ndani ya mwezi wa 6,
Yes.
kama walitangulia kubinduka njia panda ili watoto wangu waharibikiwe,
Yes.
Yes.
na mimi natangulia kuwapiga ili mkafanikiwe. Sema mimi nakuwashikie.
Amen.
Mtoto wa Mariamu amejaa tele kama pishi la mchele babu.
Oh, yes, sniper.
Geukie jirani yako mwambie mtoto wa Mariamu ananipambania babu.
Mtoto wa Mariamu ananipambania babu.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes.
Na kuona leo magonjwa yanakuachia.
Amen.
Kama ungeshangilia roho ya maskini unaofuatiliwa wakuachie. Naona laana inakuachia. Hey! Eti maneno yao, eti kilichogeuka kuwa laana kwetu ni maneno.
Yes, sniper.
Nataka ufute hayo maneno.
Yes.
Na aliyeyatamka afe.
Amen.
Achaneni na huruma za kijingajinga.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Kama kakako ndiye alitamka neno uharibikiwe, mrudishie.
Yes.
Wote wananroga, ngoja niongee nao wanaweza kaneno. Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes.
Hata kama ni ndugu yako ndiye amekutamkia neno la kuharibikiwa, mrudishie aharibikiwe.
Amen.
Mimi siku moja niliuliza swali, si nilikuwa nafundisha somo gani au operation gani? Tena nilimuuliza huyu mama na Jose. Nikawaita hapa mbele nikatoa mfano. Nikasema wewe kama mama na huyu ni kama kati yenu. Nikamuuliza Jose, ukiambiwa kati yako wewe na mama nani atangulie kufa? Kabla sijamaliza Jose alisema mama afe. Sema mimi nakupa zigie.
Amen.
Sasa na wewe nakuuliza kati yako na mamako nani kama kuna moja afe, nani anatakiwa afe?
Aende.
Ah? Unaona mlivyo na roho mbaya? Sema amina. Haleluya. Sasa nisikilize. Yeyote anayepandikiza magugu kwenye njia yako, usimuonee huruma.
Yes. Amen.
Kuna mtu mmoja anaruka, pokea upanga katika jina la Yesu. Tikisa namna hii, sema Baba katika jina la Yesu. Kanyaga chini, tikisa, sema katika jina la Yesu. Na mkata yeyote anayepandikiza maneno ya uovu katika maisha yako. Inamisha mgongo, anza kumkata. Kata, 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 kata.
Kwa jina la Yesu.
Yeyote maneno ya uovu kwenye maisha yangu leo nakata, leo nakata, leo nakata, nakata shingo yake, nakata kiwiliwili yake, nakata miguu yake.
Ninachinja, natenganisha kichwa na kiwiliwili. Yeyote naleta maneno ya kuchonga chonga kwenye maisha yangu ya kwa
Kata, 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 kata.
Kwa jina la Yesu.
Bado hujakata watu waliokaa huko. Toka kwenye kiti, kata, kata, kata. Kata, kata, kata.
Nakata, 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 nakata miguu yake, nakata kiwiliwili chake, nakata
Bado hujamkata mchawi anayeroga watoto wako, yule anayeroga wazazi wako, yule anayeroga biashara yako, bado hujamkata. Kata, kata. Baba, kata, kata.
Kwa jina la Yesu.
leo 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 namkata, leo namkata.
Upanga, upanga. Chinja, chinja, chinja. Kata, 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 kata.
In the name of Jesus. Tupa upanga huko kule. Sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
Yes.
Yes.
Biblia inasema kwamba nao watawakanyaga kama vile mtu anavyokanyaga matope.
Yes.
Ina mikono yako juu, sema anavyokanyaga chini. Na wakanyaga wachawi na uchawi wao. Hawatanitawala mwezi wa 6. Kanyaga, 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 toka kwenye kiti. Kanyaga huyu anayekuroga katika jina la Yesu.
Uchawi wao hawataniloga mwezi wa sita.
Kata, kata, na wakanyaga
Hawataniloga. Wachawi na uchawi wao. Nawakanyaga chini. Ninawakanyaga. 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 Hawataniloga. Hawataniloga. Watoto wangu hawataloga. Biashara yangu haitaloga. Afya yangu haitaloga. Ndoa yangu haitaloga. Nawakanyaga. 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 Wachawi.
Bado hujakanyaga. Kanyaga umaskini, kanyaga.
Nakanyaga.
In the name of Jesus. Kuanzia leo umaskini utakuwa chini ya miguu yako.
Yes.
Sijajua kama watoto wangu wanashangilia, watazamaji wangu, magonjwa yawe chini ya miguu yako. Wachawi wote wawe chini ya miguu yako. Ruka juu, sema fire mara tatu. Utakapokula matunda siku ya leo, kila laana itakuwa chini ya miguu yako.
Yes. Amen.
Na wote waliotuma laana watakuwa chini ya nini?
Miguu yangu.
Ya miguu yako. Kama walikutamkia kwamba utabarikiwa, nitatumia matunda kama the point of contact.
Amen. Yes.
Kuna watu wameanza kuniroga hapa katikati, unajua. Nitatumia matunda, inua mikono yako juu. Tikisa namna hii, sema mwenye mikono hii. Kanyaga chini, sema ndani ya mwezi wa 6 nitahesabu pesa. Zunguka, sema pesa, pesa, pesa. Ita hiyo pesa kwa mamilioni, kwa maelfu, kwa malaki, kwa mabilioni.
Pesa
In the name of Jesus. Nimeruhusu pesa katika mikono hii. Bado nisijaona watu mikono yao inachukua pesa, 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 pesa. Nasema nimeruhusu pesa kwenye mikono ya watu waliokaa katikati, mikono ya watu waliokaa kulia kwangu, na watu waliokaa kushoto wangepokea kwa haraka katika jina.
Pokea.
Ndani ya mwezi wa 6, hakuna yeyote atakayekufa kwenye familia yako.
Yes, sniper.
Amen.
Nimeona navunja majeneza 72. Na wewe ungeshangilia nivunje ile ya kwenu katika jina la Yesu. Na hayupo hapa atakayekufa kabla wakati.
Amen.
Wote nataka mfe alafu msiishi maisha ya tabu, mle bata. Geukie jirani yako, mshikie kiuno, mwambie bata babu. Mwambie utanipenda we babu wewe. Wote walioshangilia wapokee neema ya kula bata katika jina la Yesu. Hivi naongea na watu wanakwenda kujenga nyumba. Naongea na watu wanakwenda kuendesha magari. Sema matunda utakuwa sehemu ya maisha yangu.
Matunda utakuwa
Sitaenda mikono mitupu.
Sitaenda mikono Sitakaa bila
Sitakaa bila matokeo. Sitaondoka bila baraka.
Sitaondoka bila
Sitaishi ndani ya mwezi wa 6 kwa kukosa.
Sitaishi ndani ya Nakataa
Nakataa fungu la kukosa. Nakataa fungu la kukataliwa. Nakataa fungu la magonjwa. Nakataa fungu la kudharaulika. Nakataa fungu la kuchekwa. Nakataa fungu la kuchelewa. Nakataa fungu la ndoto chafu. Nakataa fungu la magonjwa. Nakataa fungu la laana. Tikisa juu, sema nakataa fungu la laana. Ongea kwa sauti, sema maisha yangu utageuka kwa matunda, matunda, matunda. Ongea, sema matunda, matunda, matunda. Tikisa tena, sema matunda, matunda, matunda. Inuka juu, sema matunda, matunda, matunda. Tikisa juu, sema matunda, matunda, matunda.
Katikati ya sifa tukiimba Mungu anashuka. Imba, imba, imba. Ukiimba Mungu anashuka. Imba, imba, imba. Ukiimba Mungu anashuka kukuletea majibu ya tatizo lako wewe. Imba, imba, imba. Imba nyimbo za sifa. Ukiimba Mungu anashuka. Imba ndugu yangu wewe. Imba, imba. We imba. Ukiimba Mungu anashuka kukuokoa. Imba, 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 imba. Imba. We imba. Ukiimba Mungu anashuka
Wa sita. Na ninapokukabidhi mwezi wa sita na kukabidhi mpaka Disemba. Kila mtoto wangu anayesikia sauti yangu ya kinabii, nalia kama Yohana Mbatizaji, natengeneza njia ya mafanikio yako. Jina langu naitwa The Sniper One. Wote wanaoshangilia watapokea hatima ya kushangilia kwao. Mabibi na mabwana, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Ezekiel, ile sura 30 mstari wa sura 34 na ule mstari wa 26, nitasoma kama ilivyoandikwa. Nami tazama, nitawafanya wao. Piga kelele, sema Bwana atatufanya sisi.
Bwana atatufanya sisi.
Na mahali palipo pande zote za madhabahu yangu nitawafanya kuwa baraka, nami nitaleta manyunyu kwa wakati wake, yatakuwako manyunyu ya baraka. Ruka juu, sema juu ya madhabahu kuna manyunyu ya baraka zangu.
Juu ya madhabahu kuna manyunyu ya
Na mti wa kondeni utazaa matunda yake, nayo ardhi itatoa mazao yake, na watakula salama katika nchi yao, na watajua kwamba mimi ni Bwana, ndipo nitakapovunja vifungo vya kongwa vyao na kuwaokoa katika mikono ya wale waliowatumikisha. Hawatakuwa mateka tena, wala makafiri, wala wanyama wa ardhi hawatawala tena, bali watakaa salama salmini, wala hapana mtu atakayewatia hofu. Nami nitawainulia miche iwe sifa njema, wala wataangamizwa kwa njaa katika nchi yao tena, wala hawatachukuliwa kama makafiri, hawatakuwa na aibu tena. Nimekuja kuita matunda mara 12. Naita matunda mara ya kwanza, naita matunda mara ya pili, naita matunda mara ya tatu, naita matunda mara ya nne, naita matunda mara ya tano, naita matunda mara ya sita, naita matunda mara ya saba, naita matunda mara ya nane, naita matunda mara ya tisa, naita matunda mara ya 10, naita matunda mara ya 11, naita matunda mara ya 12. Naitwa the Sniper wa Fasharani, kwa mafuta juu ya kichwa changu, uwezo katika mabega yangu, pia mafanikio miguuni kwangu, pesa mikononi mwangu, kibali na moto na baraka katika kinywa. Nimetangulia mbele yako ndani ya miezi 6. Kuanzia mwezi wa 6 na kwenda kuanza, utukufu uliocheleweshwa juu yako utadhihirika kuanzia leo. Ndani ya mwezi wa 6 sauti yako haitanyamazishwa. Miezi 6 ijayo Bwana atakupa mawasiliano ya thamani, na Bwana atakupa watu sahihi. Ndani ya miezi 6 ijayo hutateketea kwa magonjwa, biashara yako haitateketea, vitu vyako vitakuwa kama miche. Ndani ya miezi 6 ijayo utafurahia mafuta mabichi yaliyoko juu ya nabii wako. Utaponywa magonjwa yako kama yule binti alivyotoka kwenye wheelchair. Na kutangazia unatoka kwenye wheelchair, utatoka kwenye wheelchair ya kiroho. Hawatakusukuma tena. Waliokusukuma utawasukuma, waliokuzungusha utawazungusha, na kutoka kwenye wheelchair, na kutoka kwenye wheelchair ya magonjwa, kwenye wheelchair ya ukimwi, kwenye wheelchair ya kansa, kwenye wheelchair ya kutokuolewa, kwenye wheelchair ya kutokuzaa. Ndani ya miezi 6 na kutangazia kama baba yako, upendo wako kwa Mungu utaongezeka sana. Ndani ya miezi 6 macho yako yatafumbuliwa, utaona mambo makubwa na utayaona waziwazi. Sijajua kama kuna watu wanashangilia. Ndani ya miezi 6 utawakabili na kuwashinda maadui zako zaidi ya ufahamu na akili zako za kibinadamu. Kabla hujapigana vita, nitasimama kuwapiga kwa niaba yako. Kabla hawajakudondosha, nitawadondosha kwa niaba yako. Ndani ya miezi 6 ijayo, Mungu atakupa roho ya kibali isiyokuwa ya kawaida. Ndani ya miezi 6 ijayo, mahali pasipo na biashara kutakuwepo na biashara. Mahali palipokataliwa patakubalika. Watu waliokukimbia watarudi kwako kwa machozi. Narudisha pesa kwako. Tarehe 1 naita baraka, tarehe 2 naita baraka, tarehe 3 naita baraka, tarehe 4 naita baraka. Sijaona watu wanaoshangilia. Tarehe Naita baraka. Tarehe 10 naita baraka. Tarehe 11 naita baraka. Tarehe 12 naita baraka. Tarehe 13 naita baraka. Tarehe 14 naita baraka. Tarehe 15 naita baraka. Tarehe 16 naita baraka. Tarehe 17 naita baraka. Tarehe 18 naita baraka. Tarehe 19 naita baraka. Tarehe 20 naita baraka. Tarehe 21 naita baraka. Tarehe 22 naita baraka. Tarehe 23 naita baraka. Tarehe 24 naita baraka. Tarehe 25 naita baraka. Tarehe 26 naita baraka. Tarehe 27 naita baraka. Tarehe 28 naita baraka. Tarehe 29 naita baraka. Tarehe 30 naita baraka. Tarehe 31 naita baraka.
Jamani mbingu, jamani mbingu, jamani mbingu, jamani mbingu, mbingu za mafanikio, mbingu za kubarikiwa, mbingu za kufanikiwa, mbingu za kuinuliwa.
Ndani ya miezi 6 ijayo mbele, na kutabiria kama baba yako, oh, utajiunga na umati wa watu wabaya watakaoharibiwa kwa upesi, wale wanaokwenda kinyume cha nabii na wanaokwenda kinyume cha madhabahu. Wewe jina lako hautakuwepo. Utajiunga na wafanyabiashara, utakuwa nguzo ya kiuchumi. Utajiunga na wafanyabiashara, utaisaidia familia yako. Na kutangazia kama baba yako, ndani ya miezi 6 ijayo hautashindwa vita wala hutazimia siku ya majaribu na siku ya tabu zako. Ndani ya miezi 6 ijayo, nguzo ya moto na wingu la moto zitakusindikiza kokote unakoelekea kwa mkono wa babako the Sniper One. Urafiki wako na watu utakuwa wa kuzaa matunda. Kila kazi ya mikono yako ni watu wataigombania. Urafiki wako na pesa utakuwa sio wa kutiliwa shaka. Matendo yako mazuri hayatafutwa na mtu yeyote. Ibada zako zote zitapata kibali. Nayeyusha uchawi mbele yako, nayeyusha magonjwa mbele yako, nayeyusha kutokuolewa mbele yako, nayeyusha kukosa pesa mbele yako. Ninakutabiria kama babako, ndani ya miezi 6 ijayo hautasikiliza sauti za washauri wabaya. Adui yako atatoa sauti, itamrudia kama mwangi. Ndani ya miezi 6 ijayo Mungu atakuongoza kwenye njia za haki. Hautatenda dhambi tena, utatembea katika haki na utakatifu. Utakuwa mtu wa sala, utakuwa mtu wa kusoma neno, utakuwa mtu wa kutoa sadaka, utakuwa mtu wa maombi, utakuwa mtu wa ibada. Naita ibada, naita ibada, nalia ibada, naita ibada. Na kutabiria kama babako, ndani ya miezi 6 ijayo utalamba asali, asali, asali. Naona watoto wangu wanalamba asali. Nenda kalambe asali, utalamba asali. Ndani ya miezi 6 ijayo hutamzika mtu yeyote katika familia yako. Utafikia malengo yako. Hakuna jeneza la baba yako wala babako atazika watoto. Hautawazika watoto wako. Ndani ya miezi 6 ijayo, njama zote za kichawi na njama zote za uovu zitafeli zenyewe. Utapanda juu tena, utapanda juu. Nasema utapanda juu katika mambo yote. Ndani ya miezi 6 ijayo hutapoteza umuhimu wako, utakuwa na baraka, utatembea kwenye baraka. Sasa natangaza malango, natangaza baraka za Dani na baraka, natangaza baraka za Benjamini, natangaza baraka za Yusufu. Sijaona watu wanaoshangilia. Na kutangazia kama baba yako, naona pesa, pesa, pesa. Biblia inaniambia Stefano akainua macho yake, macho yake akafunguliwa, akaona mbingu zimefunguliwa.
Na mimi nimeona Baba ameketi kwenye kiti cha enzi, ameachilia pesa, ameachilia ndoa, ameachilia nyumba, ameachilia magari. Atakayekula matunda haya, nafuta kansa, nafuta ukimwi. Matunda haya yakawe dawa ya kuponya ukipofu, kuponya vilema, kuponya matasa, kuponya uvimbe. Matunda haya yakawe matokeo ya baraka na baraka. Natangaza baraka. Watu wanashangilia, watoto wangu wanavyoshangilia, tutashangilia, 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 tutashangilia. Mabibi na mabwana, kwa heshima na taadhima, kwa mujibu wa kitabu kile cha Luka, Luka 1 na ule mstari wa 26, Biblia inasema mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu akaenda mpaka Galilaya ambako jina ni Nazareti, na alienda kwa mwanamke aliyekuwa ni bikira, jina lake anaitwa Mariamu ya mbali ya Daudi. Na alipofika alipeleka habari njema. Mabibi na mabwana, kwa mafuta juu ya kichwa changu na wakaribisha sasa ndani ya mwezi wa 6, ni mwezi wetu wa habari njema.
Bwana amenibariki, naruka kama tai. Yelele. Bwana amenibariki, naruka kama tai. Yelele. Bwana amenibariki, naruka kama tai. Yelele. Bwana amenibariki, naruka kama tai. Yelele.
Watoto wa Nabii Sniper, natangaza habari njema kwenye afya yako. Utakuwa na habari njema kwenye biashara. Wasio na kazi, pokea habari njema. Wenye ndoa, pokea habari njema. Wagonjwa, pokea habari njema. Kila utakakoingia, naacha habari njema kwa ajili yako. Walioruka juu, pokea habari njema. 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 Pokea habari njema.
Bwana amenibariki, naruka kama tai. Yelele. Naruka kama tai. Kama tai. Naruka kama tai. Naruka kama tai. Yelele. Naruka kama tai. Naruka kama tai. Yelele. Naruka kama tai.
Watoto wa Gathering of Eagles, hatuamini katika kushindwa, maana tumeshinda kabla ya kushinda. Utakapokula matunda leo, nimekukabidhi miezi 6. Ruka juu, piga kelele.
Kusanyiko la matai. The Sniper One, Flash ya radi. Hatuamini katika kushindwa, tunaamini katika kushinda. Hatuamini katika kushindwa, tunaamini katika kushinda. Tunaye Baba anatupenda, hata leo anatenda mambo makuu. Hauzi bilionea, katu hatutoregea. Hauzi bilionea, bendera ya ushindi itapepea. Hauzi bilionea, katu hatutoregea. Gathering of Eagle, bendera ya ushindi itapepea.
Utakuwa unaimba na tutakuwa tunapita tunakupa tunda.
Nataka uimbe kama kichaa. Hivi naongea na watu ndani ya nyumba. Na hilo tunda usile mpaka nitoe tamko. Sema amen.
Kusanyiko la matai. The Sniper One, Flash ya radi. Hatuamini katika kushindwa, tunaamini katika kushinda. Hatuamini katika kushindwa, tunaamini katika kushinda. Tunaye Baba anatupenda, hata leo anatenda mambo makuu. Hauzi bilionea katu hatutoregea. Hauzi binyage asali nimo, nimo. Akisema nikanyage mafuta nimo, nimo. Akisema nilete udongo nimo. Baba akisema nioshwe kwa damu ya Yesu nimo. Niingie kwa mto Jordani nimo. Hauzi bilionea katu hatutoregea. Gathering of Eagle. Nejulikane, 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 nejulikane.
Inua matunda yako juu. Ninatuma neno la kinabii kwenye tunda lako. Na haya matunda yakalete manyunyu ya baraka kwenye maisha yako. Biblia inasema hawatakuwa na hofu katika ardhi yao, wala hawatakuwa na magonjwa katika nchi yao, wala hawatakosa pesa katika ardhi yao. Unapokula haya matunda, ule hatima iliyokamilishwa. Waliotikisa hilo tunda, pokea hatima iliyokamilishwa. Na wewe ulioko nyumbani, unapokula hili tunda, pokea hatima iliyotimilishwa. Mwenye kansa, kansa yako ikome leo. Mwenye ukimwi, ukimwi wako ukome leo. Mwenye kisukari, kisukari chako kipotee.
Amen.
Piga kelele, sema matunda mara 12.
Matunda, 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 matunda.
Piga kelele. Nimebadilisha historia yako.
Amen.
Sasa mgeukie jirani yako, menya matunda na anza kula ukiwa unaimba naye, unacheza naye. Uone wanavyokuonaga. Nimefuta maskini juu yako.
Amen.
Kula tunda lako.
Natafuta faraja ya moyo wangu, maumivu makali yananitesa. Muhereze simu yanje utati, kamwe halichoyogamba.
Imba naye.
Natafuta faraja ya moyo wangu, dharau zimezidi naumia, sababu ya umaskini nadharauliwa.